Na atutetee kama jinsi tunapokuwa na muda mrefu sana kumtumaini na kumwabudu. Amen. Kabla sijakuwa wa maneno mengi sana ama kuongea sana, ningependa kwanza nimkabidhi Yesu mjadala huyu ama zungumzo hili ili Yesu akapate kuongoza, kwa sababu sote tunamtegemea Yesu na hakuna mwanadamu asiyemtegemea Yesu, mbali hata na wale ambaye wanayempinga. Lakini ukichunguza sana ulimwengu wa kiroho, Yesu huwasaidia sana. Lakini wale wameamua kumpa ulimwengu wa kiroho, mbali mwili hawajampa, lakini unakuta ulimwengu wa kiroho Yesu huwasaidia sana. Amen. Naongelea kuhusu wale wanaopinga Yesu, ambao wale hawamwamini kama mwokozi wa maisha yao. Lakini mtu akishakwisha tambua kwamba Yesu ameokoa yeye na amemuokoa kama mwokozi wa maisha yake, ndipo nakuta kila jambo litokealo lolote Yesu mwambia kwanza na umkumbusha kwanza. Sana sana wengi wao tunaambiwa katika ulimwengu wa kiroho tunaweza tukaota ndoto, na tunaweza wengine hata wanaweza kaa hivi kidogo na anaanza kuyaona anayekuja. Amen. Kama vile Yesu alivyomwambia Musa, ati alivyowaambia wenzake kina Musa, ati watoto wangu wengi wao wengi nitanena nao kwa ndoto, ama wengine nitanena nao kwa face to face, kama vile Mungu alivyokuwa ananena na Musa face to face. Amen. Kabla sijaenda sana, ningependa kwanza tuombee kwanza jambo hili. Baba wa Abraham na Isaka na Yakobo, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, Baba, naomba kibali chako na neema zako Rabii. Napokaa kikao hichi na kuzungumza kuhusu neno lako, mfalme wa amani, isiwe ni kwa akili zangu au mamlaka yangu, mbali ni kwa uwezo wa mwanao wa pekee Yesu Kristo, aliyeufia ulimwengu wote na walimwengu wote, Bwana wa mabwana, kwa ajili ya wale waaminio wakapate uzima wa milele. Mfalme wa amani, niko mbele zako masaa haya, majira haya, nahitaji mwongozo wako na neema zako na fadhili zako, mfalme wa amani. Na hao watakayesikia wote, Bwana wa mabwana, wape kupokea neno lako na kupokea jinsi ambavyo utakavyopenda, na iwe hivyo, Bwana wa mabwana. Hata na wale watakayeweka hili neno katika mioyo yao likapate kuwasaidia na likapate kuwajenga kiroho na kimwili, na likapate kuwafungua wakapate kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Mfalme wa amani, hakuna mwanadamu awezayo jambo hata moja bila ya msaada wako na bila ya neno lako na bila ya uweza wako, mfalme wa amani. Kila kiumbe tegemeo lako, kila kitembeacho tegemeo ni lako, mfalme wa amani, na kila kiwazacho tegemeo ni lako, mfalme wa amani, na kila aliye hai, mfalme wa amani, na wote hata walio wagonjwa wote, mfalme wa amani, tegemeo lao wote ni lako, Bwana wa mabwana. Nasikia kwamba anga imeshakwisha tiwa unajisi katika taifa nzima la Kenya. Bwana, naomba napopata nafasi hii ya kunena mawili machache, ukajitukuze katika taifa lote la Kenya, ukajitukuze kwa kila asikiayo, ukajitukuze kwa kila atakayetazama kipindi cha muda mchache huyo, ukakitukuze kwa wale walioshikwa, mfalme wa amani, ukakitukuze kwa wale wanayechafulia wenzao majina, Bwana wa mabwana, ukajitwalie utukufu kama jinsi ulivyonena na Musa, ukamwambia kwamba nafanya moyo wa Farao uwe mgumu kwa ajili ya kujitolea utukufu. Wale ambao waliyepanga maneno yasiyo yako, ambao wanaenda kinyume kwa ajili ya faida zao, Bwana wa mabwana, upange utakavyo, ujitwalie utukufu kwa kila mmoja. Hakuna aliye kama wewe. Siku ya kwanza nilipokuja nikiwa nimelemewa na mizigo, haukutazama uchi wangu, mbali ulinipokea kupitia kwa mtumishi wako Pastor Ezekiel, mfalme wa amani, na nikakuona leo maisha yamebadilika kuwa ni ya kunena neno lako na kulihubiri. Bwana wa mabwana, nimekupa mtumishi wako mikononi mwako mfalme, pale alipo. Bwana wa mabwana, fanya jambo kwa taifa la Kenya ikajulikane kwa wewe ni Mungu. Fanya jambo kwa hao wote wanaotenda mambo kwa ajili ya faida zao na kwa ajili ya kufutilia mbali injili katika taifa la Kenya, likaweze kuenea kila mahali. Mipango ya mnyang'anyi shetani ibilisi kusukuma kwa mioyo ya watu ukapate kung'oa kwa uweza na mamlaka yako, in the mighty name of Jesus. Bwana mabwana, nimekupa masaa haya, majira haya, popote pale pale na mtazamaji na msikilizaji na yule atakaye share kwa ajili ya kueneza neno lako sehemu mbali tofauti tofauti. Bwana mabwana, asipaki jinsi alivyokuwa pale mwanzo, bali awe mzaliwa mpya ulivyouzaa ulimwengu nabii. Hakuna aliye kama wewe. Kwako nimevuna matunda, kwako nimeona uzima wa milele. Nilikuja mgonjwa ukaniponya, nikaja mchawa na uraibu aina tofauti ukaniondolea, ukaondoa heshima na ulevi na uzinzi, ukaondoa vyote. Nami ninasema kwamba hakuna mwingine mbali ni wewe Yesu, na hakutatokea mwingine leo hata milele, mbali ni wewe wa agano uliosemwa kwa agano la kale na agano jipya, ukaja yakapate kutimia, yakapate kuwa ya kweli ya njia ya uzima wa milele. Mfalme wa amani, yule mtazamaji nimemkabidhi mikononi mwako. Mfalme wa amani, mfalme wa amani, yule atakaye share nimemkabidhi mkononi mwake. Nimekabidhi vyake vyote mkononi mwako, nimekabidhi maisha yake mikononi mwako, nimemtenga na madhabahu yasiyo yake, namweka kwa madhabahu ya Abraham na Isaka na Yakobo, agano la baba zetu Abraham na Isaka na Yakobo uliotoa pia Bwana, liandamane nasi kama wana wa Israeli ulipopambana nao kuwatoa katika vifungo vya wana wa Misri. Bwana wa Bwana, nasema ni asante kwa kutakuwa nami kwa muda mchache huyu, kwa kutakuwa na kwa kila mmoja atakayetazama, kwa kila mmoja atakayechudia kipindi cha muda mchache huyu, usimwache jinsi ilivyo. Vita zimeenea, lakini kwa ushindi wa damu yako na mwili wako hakuna lisiyowezekana. Nasema ni asante, na ni katika jina la Bwana Yesu takatifu nimeomba hata na kuamini, hata kubarikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiingia upande wa maombi sisikii kuachilia, lakini kwa sababu ya muda ningependa tuachilie kidogo ili tuendelee na mengine machache sana. Nanena na watu ambao wamesikia, na nafikiri watazamaji, wasikilizaji, wamesikia mambo mengi sana ambayo yamenenwa kuhusu mzazi wangu. Yale yote yaliyonenwa na iwe ni KBC, Citizen, serikali, watu kivyao, mpango kivyao, hizo vitu zote zilizokusanywa kwa ajili ya mchungaji Pastor Ezekiel, ninaweza simama na ukweli wa roho yangu na akili zangu na jinsi nilivyolelewa na huyu mzazi kuanzia kunipokea kwake na kunilea. Hakuna jambo lililonenwa la ukweli hata moja, hata nusu ya moja. La, kilichosemwa cha ukweli ni stesheni iliyonunuliwa na ni bidhaa tulinunua kwa huo Mackenzie, sio kwamba tulikuwa tunamjua zaidi ya hapo. Hapana. Mtu hapo atafanya biashara na mtu kununua kitu fulani na mtu, sio kwamba wamejuana, lakini ni kitu fulani labda serikali natafuta kwa ajili ya ministry ya babangu, lakini sio kwamba ni uhusiano tulio nao kwa ajili ya mchungaji huyo anayojiita Mackenzie. Hapana. Weni makini kwa kuyasikiliza yote, lakini najua tu haya ni mafundisho ili tupate ushuhuda baadaye, lakini Yesu najua atajidhihirisha mwanzo waliyepanga na waliofikisha katikati, na itakapofika mwisho najua Yesu atapanga na namna ya kujidhihirisha akajulikane kuwa yeye ni Mungu katika taifa la Kenya. Amen. Kwa Kwa hivyo Wakristo wenzangu, waokovu wenzangu, watumishi wanaoandaliwa kuzaliwa kesho baadaye, naomba tusimame pamoja kwa ajili ya kupigania uhuru wa Injili katika taifa la Kenya. Sababu nasikia kwamba kuna maneno yamepangwa kuwa kuna njama inapangwa kuharibu Injili kwa taifa hili. Nafikiri mmetazama mengi yaliyo.